Kumbuke kwamba ajenda ya nishati safi ya kupikia ni ajenda ambayo imesimamiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo lengo lake kubwa ni kwamba kuwaona Watanzania wanahama kutoka katika matumizi ya kuni na mkaa kwenda katika nishati safi ya kupikia. Na hili leo, zoezi la leo lilifanyika ni moja ya utekelezaji wa maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Nikiwa waziri mwenye dhamana ya upande wa mazingira, nimefarijika sana na zoezi hili letu la leo, na niwaombe makampuni mengine waendelee kufanya utaratibu kama huu kwa lengo la kuhakikisha Watanzania wanahama katika nishati chafu waende katika nishati safi ya kupikia, ambayo ni jambo kubwa sana. Lakini kubwa vile niwapongeze sana wenzetu wa Oryx Energy ambao wamekuwa wakifanya kazi hii, takriban wameshagawa mitungi karibuni 32,000. Ni kazi kubwa, na tuwaombe wengine waige mfano huu kwa lengo kwamba tuwasaidie Watanzania waweze kupata nishati safi ya kupikia, kwa sababu inasaidia katika kupambana na athari za kimazingira, hilo moja, lakini kuwakinga watu dhidi ya magonjwa yanayohusiana na mambo ya upumuaji.
Kubaliana pia na mkurugenzi wa Oryx kwamba baada ya initiative hii sasa tuangalie namna ya kuja na andiko la namna gani tunakwenda kusupport kwenye vituo vya watoto yatima ambavyo wanalala huko na wanakula chakula, lakini pia na kwenye baadhi ya shule. Tuwe kama na proposal fulani, tuangalie namna ya kufanya hiyo partnership ili mwisho wa siku tuweze kuyagusa makundi makubwa zaidi. Najua kwenye vituo vya watoto yatima tukitaka kupelekea huo mfumo, tukiandika proposal nzuri zaidi wakisema Oryx watachangia kiasi fulani, na sisi tutakuwa tuko tayari kumobilize kiasi kingine ili angalau huduma hii imfikie kila mtu bila kujali kwamba ana mzazi au hana mzazi. Na nataka niwaambie wananchi wenzangu kwamba mitungi ya gesi iko mingi. Lakini kwa nini sisi tumeamua Oryx? Tumeamua Oryx kwa sababu kwanza inapatikana kwa wingi. Maana kununua mtungi ni kitu cha kwanza, lakini kuwa na sehemu ya karibu ya kwenda kujaza gesi kwenye mtungi wako ni kitu kikubwa zaidi. Sehemu ya kujazia ikiwa mbali, manake na gharama pia zinakuwa kubwa zaidi. Itabidi utafute pikipiki, utafute bajaji, ukatafute huko yanakopatikana. Lakini
Nishati mbadala. Kuhama kutoka nishati ya mimea kama vile kuni na mkaa hadi gesi kunabadilisha nchi kwa maisha bora ya jamii na wananchi wake. Timu nzima ya Oryx Gas Tanzania inajivunia kufanya kazi kila siku kusaidia mpango wa upatikanaji wa upishi kwa nishati safi kwa wakazi wa Tanzania, na tunawahakikishia kwa Oryx inapatikana kila sehemu na kwa wakati. Kwa hivyo, asante. Kwa hivyo Oryx Gas Tanzania itaendelea kufanya kazi kwa bidii ili kutekeleza maono ya Mheshimiwa Rais kuhusu upatikanaji wa nishati safi. Kupika kwa kutumia gesi ya Oryx ni kupika kwa haraka na kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo, wanawake wataandaa chakula kwa wakati na wanaume hawatalalamika juu ya kuchelewa kwa chakula kinachosababisha mizozo.
Nasema hivi kwa sababu imejenga kama tamaduni ya Watanzania kwamba mtu anaona labda kupikia kwa kuni, mkaa, chakula kinaiva haraka. Kwa hiyo pamoja na tunatoa elimu nyingi sana, si kwamba watu hawana uwezo wote, watu wana uwezo, lakini bado mtu anatumia kuni na mkaa. Kwa hiyo tungependa tukianza na mijini, kusiwe na mtu anatumia kama mkuni au mkaa mijini. Baadaye taratibu tutaenda kwenye kila kijiji. Kampuni kama Oryx, sisi sasa hivi tuna mkakati wa kila kijiji walau kuwe kuna wasambazaji wetu wa gesi, na kila kijiji walau kuna watumiaji wa gesi. Ni initiative ya watu wote, hii ni jitihada ya watu wote, sio kampuni peke yake. Oryx tunatoa mitungi mingi sana mpaka sasa hivi, mpaka tarehe ya leo tushatoa mitungi zaidi ya 32,000, lakini ni ngumu kutoa kwa kila mmoja. Kwa hiyo tunapopata wabia wengine, partners wengine, ni nafasi yetu kubwa sana kuweza kufikia jamii nyingine kubwa zaidi. Kwa hiyo nashukuru na furahi leo kuwa Arusha hapa, na tunapongeza wananchi wa Arusha kwa kujitokeza kwa wingi kwenye mkutano huu, na tunawasihi watu wengi sana, na tunaomba wawe mabalozi kwamba kila familia Tanzania ina jumla ya nyumba zaidi ya milioni 4, lakini ambazo zinatumia gesi ni chache sana. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu sana, asilimia 5 tu wa Tanzania wanatumia gesi. Kwa hiyo tungependa kuona Kila nyumba iwe walau na mtungi mmoja wa kampuni yote ya gesi.
Maana mamalishe uwaga nani gharama kubwa, mkaa mpaka kuwasha inakuwa shida, inachelewesha kazi, lakini itatupa wepesi wa kufanya kazi zetu. Shida ni kwamba mkaa sasa hivi haupatikani, ukipatikana ni ghali. Kwa hiyo sasa ilikuwa inatupa changamoto sana, alafu umekuwa ukiangalia gharama yake ile inakuwa kama mtaji, unakuwa kama unakula mtaji. Kwa hiyo sasa hivi naona itakupa wepesi wa kufanya ile kazi yetu.
Jiko la gesi kwa kweli litatusaidia sana katika changamoto ambazo tunazozipata za mkaa. Mkaa, kuni, kwa sisi ambaye wamama ambayo tunapika vyakula, ambaye tumeweza kina mama leo tuliojumuika hapa na wengine pia vile vile ambao wataweza kupata nafasi hiyo ya fursa hiyo kuweza kupata pia majiko hayo ya gesi. Pia vile vile na yenyewe yataenda kuwasaidia kwa kuweza kutatua changamoto hiyo ya kuni, mkaa. Kwa wakati huu mkaa kwa kweli na hii hali ya hewa ya mvua kwa kweli ni changamoto sana. Kwa hiyo itatusaidia kwa kweli sana.